Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu, ni kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tuna mada nzuri ambayo tunataka tushirikishane tena kwa jina la Yesu Kristo. Mada ya leo tunaenda kuangalia kwamba Mungu anapokuwa kimya anakuwa na maana gani? Mungu anapokuwa kimya anakuwa na maana gani? Inawezekana ni mtu ambaye unaomba, unafunga, unakesha, unafanya kila jitihada yoyote ya kumfikia, kumkaribia Mungu, lakini matokeo ya maisha yako hayaendani na kile kitu unachokiomba. Unashangaa unatembea kwa manabii, unafunga, unawekewa mikono, lakini kila unachojaribu juu ya kile kitu ambacho umeandika maombi nacho au ulikuwa unakihitaji Mungu akutendee hakijibiwi, haupati matokeo. Inawezekana umeshajiuliza maswali, hivi kuna tatizo gani na nini kinachoendelea? Sasa kabla ya kuangalia haya mambo makuu matatu kwamba Mungu anayomaanisha, nataka tusome haya maandiko. Ukisoma kitabu cha Yeremia 29:11 anakwambia, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku ya mwisho. Unaona, kumbe Mungu mawazo anayotuwazia sisi ni mema. Kila mwanadamu yeyote mawazo Mungu anayomwazia ni mema. Inawezekana tunapopitia changamoto, vikwazo, vizuizi, harakati za maisha unakuta hazisongi mbele, kila tunachokifanya hakifanikiwi, watu waliokuwa marafiki wamegeuka, watu tulioamini sasa wametukataa, kazi zimeondoka, magonjwa yanatuandama. Kwa hiyo tunaona kama tumaini kama vile hatuna. Sasa nataka tuangalie na mstari mwingine. Ukisoma kitabu cha Petro sura ya 2 mstari wa 9 anakuambia, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme. Lakini pia anasemaje? Taifa takatifu, watu wake maalum, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru ya ajabu. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Lakini mwisho tuangalie kwanza mstari huu wa Efeso 1 mstari wa 4 mpaka wa 5, anakuambia kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na lawama mbele zake katika pendo. Unaona, kumbe unachokiangalia na unachoweza kuja kujua na kujua na kufahamu na kutambua ni kwamba kumbe Mungu alishatutambua akatufanya sisi tuwe watakatifu, na alishatuandaa kwamba si tu kuwa watakatifu bali kuwa taifa teule lake. Kwa hiyo kwa yeyote yule ambaye ameamua kuokoka, ameamua kuwa Mkristo, ameamua kufata njia ya wokovu ya Mungu, kuna mambo lazima anza kuyaelewa mapema kwamba Mungu anayekuwazia ni mema. Kwa hiyo tuangalie ni mambo gani Mungu anayokuwa anawaza pale unaposhangaa ni kama hakujibu na haupati chochote unachokiomba na yupo kimya kwako. Cha kwanza, jua yupo anapigana vita ambayo haionekani lakini ni ya muhimu sana. Maisha ya wanadamu tuna vita kubwa sana. Vita inaweza yatoke ndugu, jamaa, marafiki, kazini, kwa bosi, kwa marafiki, kwa ndugu, kwa jamaa au kwenye mazingira tunayopita. Kwa hiyo Mungu kupitia malaika zake, Mungu kupitia Roho Mtakatifu, kupitia jina la Yesu, damu yake, kwa unakuta kuna vita nyingi inayokuwa inalenga kutuangusha. Kwa hiyo Mungu kwanza anasawazisha. Ndio maana ukisoma Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 20 anakuambia vita yetu si juu ya damu na nyama bali kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho ina maana sisi huwa hatuwezi tukaingia kwenye ulimwengu wa roho kupigana. Therefore, Roho Mtakatifu, malaika wa Bwana wanakuwa wanatupigania. Kwa hiyo ukiona kimya, jua Mungu yupo anakupigania na hakika utashinda. Ndio maana akakwambiaje kwamba nitakupigania na we hakika utakaa kimya. Lakini sababu ya pili kwa nini Mungu anakuwa kimya, hakujibu maombi yako, hupati matokeo na umeomba sana, umefunga sana, umeombewa sana, umefanya kila kitu, ni kwamba unashangaa anashughulikia mambo muhimu kwenye maisha yako. Wanadamu wengi tunapokuwa tunaomba huwa tunahisi kama kile tunachokiomba ndo sahihi. Lakini ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza anakuambiaje kwamba vita yatoka wapi? Mapigano yatoka wapi? Si humo kwenye tamaa zenu, kwamba mnaomba hampati kwa sababu mnaomba vibaya, mnaomba ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kwa hiyo kumbe muda mwingine tunaomba kwa mapenzi yetu sisi, sio mapenzi ya Baba. Ndio maana ukisoma kitabu cha cha Mathayo sura ya 6 kuanzia mstari wa 9 mpaka 13 pale kwenye sala ya Baba yetu, anatuambia kwamba na mapenzi yake Baba yatimie kwenye maisha yetu. Lakini pia nataka nikukumbushe kitu kimoja. Kitu ambacho nataka nikukumbushe kwamba unapoona mambo hayajibiwi, jua anashughulikia aidha udhaifu wako, anashughulikia changamoto zinazoendelea, anataka akupe kitu kikubwa zaidi, anataka akutengenezee mazingira ambayo yatakuwa rafiki zaidi. Kwa sababu mfano umemwomba akupe kampuni kubwa, lakini kumbe hujapata knowledge, huna hekima. Unachotakiwa nini? Unaomba hiki, jua kuna vitu kwanza anatengeneza, kuna tabia anarekebisha, kuna mambo ambayo yangeweza kukukwamisha kipindi umepata kile kitu kikubwa. Kwa Mungu yawezekana yupo anashughulikia kwanza udhaifu, vitu vidogo vidogo ili akuweke sawa. Lakini sababu ya tatu na ya mwisho, yupo anakuchonga. Kuchongwa ina maana ni kuondoa maumivu. I mean, ni kuja kukupa vitu vitatu. Unapokuwa unachongwa na Mungu, ina maana unalenga kupata vitu hivi vikuu vitatu. Cha kwanza, lazima ujifunze kuwa mvumilivu. Kwa sababu gani anafanya hivyo? Muda mwingine hakujibu kwa wakati unaohitaji ili aangalie, je, ni mvumilivu. Kwa hiyo ndio maana watu wengi huwa tunakuja tunakosa majibu ya Mungu. Kwa sababu gani? Anakuwa amepima uvumilivu wetu, na tunaposhindwa aidha tukimbie kwa waganga, tunaposhindwa aidha tukatae kabisa hata kuomba, tuache kabisa tujiengue. Lakini pia anapima imani yetu, kwa sababu ukisoma kitabu cha Waebrania 11:1 anakuambia imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo Mungu anataka akupime, je, ni kweli hujaona lakini una imani kwamba itakuwa. Kwa hiyo ile kasi yako ya kutengeneza hali ya imani kabla ya kuona ndo mpango wa Mungu wa kuja kubariki na kufanya mtu mkuu zaidi. Lakini cha tatu ni kutengeneza upendo. Je, unaweza kumpenda hata kama asipokujibu? Unaweza umthamini, kwa sababu maandiko yanasema kwamba kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hadi akamtoa mwanae wa pekee. Kama alimtoa mwanae wa pekee kwa kutupenda sisi, kwa hiyo anataka apime, je, na wewe unampenda? Je, unaweza kumvumilia hata kama asipokupa majibu, au unampenda pale unapokuwa na kitu? Usipokuwa na kitu unamchukia, unamkataa, unamkimbia. Kwa hiyo haya mambo makuu matatu ndo Mungu nashangaa hakujibu hata kama umeomba sana. Inawezekana yupo kwenye haya mambo matatu. Cha kwanza nimesema yupo anapigana vita ya kimya kimya ambayo inataka kukuangusha, kukuharibu, kukuteketeza. Lakini cha pili, yupo anashughulikia mambo ya msingi kwenye maisha yako ambayo ni ya muhimu ili yaambatane na kile kitu ambacho unakihitaji. Lakini tatu, unashangaa yupo anakuchonga ili angalia uvumilivu wako, angalia imani yako na upendo wako kwake. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Yesu anawapenda, Mungu anakupenda. Ndio maana yuko tayari kupigana mpaka wewe uwe mtu mkuu na ufanikiwe kirahisi hapa duniani. Now I love you. Be shining star. Thank you for watching.